Uhali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Diamond Platnumz, Samaki Samaki, OMMY Dimpoz, Hamisa Mobetto, lakini na Sallam SK. Baada ya kukutana Dubai, Juma Lokole alikuwa hajatia neno na yeye ameweza kuona picha hii. Amekuja akaandika na kutia neno kuhusiana na picha hii baada ya Diamond Platnumz na OMMY Dimpoz kukutana huko Dubai. Sasa moja ya caption ambayo ameandika Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, amekuja akasema kwamba mbona kama huyu mzungu ananichanganya na hizo nguo zake. Mbona kama huyu mzungu ananichanganya na hizo nguo zake. Akaweka emoji za kukimbia. Nimetazama mara 10,000, mzungu ananichanganya jamani mimi. Ametazama mara 10,000, mzungu anamchanganya kinomanoma. Ina maana Diamond, OMMY Dimpoz, Hamisa Mobetto wote wako Dubai. Ina maana Diamond Platnumz na OMMY Dimpoz, Hamisa Mobetto, na maana wote wako Dubai. Moja ya ujumbe ambao aliuandika Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Maoni yamekuwa ni mengi sana baada ya ujumbe huu kuandikwa na Juma Lokole kuhusu Samaki Samaki anawachanganya kinoma, yani anawachanganya bla, amemchanganya Juma Lokole, ametazama mara 10,000. Ukitazama hapo kwenye picha utaona kuna mkono wa OMMY Dimpoz ambao umeshika paja la Diamond Platnumz. Lakini Diamond Platnumz akiwa amekaa na Samaki Samaki, lakini mkono umezungushiwa. Kuna pete pale na aliyoivaa OMMY Dimpoz zinafanana, shati aliyoivaa OMMY Dimpoz sijui ni koti hili linafanana na hii pete ambayo imezungushiwa ambayo imeshika paja la Diamond Platnumz. Sasa maoni yamekuwa ni mengi, kama huyu hapa akasema kwamba Diamond, OMMY Dimpoz, Hamisa, afu kuna muda Diamond alijikwaa sendo ikakatika, Hamisa akakimbia fasta akamnunulia sendo mpya. Unaambiwa Diamond, OMMY Dimpoz, Hamisa Mobetto wako pamoja. Kuna wakati Diamond Platnumz alijikwaa sendo ikakatika, Hamisa alikimbia, alichomoka fasta kwenda kumnunulia sendo mpya bana. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba wapo huko wanapiga Sili Sam and Hamisa. Lakini huyu hapa akasema kwamba walikuwa kama ndugu, acha tu urafiki wao urudi jamani. Lakini huyu akasema kwamba hapo Juma Kaloka na muuma bwana ako amchukulia mwenzio. Lakini huyu hapa akasema kwamba na Hamisa ndo anawadangia hawa. Lakini huyu akasema kwamba omba picha ya pamoja kipapalazi tumuone Simba na OMMY Dimpoz pamoja. Lakini huyu akasema kwamba wapo wote ila hawataki kupiga picha ya pamoja. Lakini huyu hapa akasema kwamba DP World. Lakini huyu hapa akasema kwamba thank you God, jini mkatakamba kashindwa. Lakini huyu akasema kwamba Juma si umesema tu, Juma si useme tu umeona mkono wa OMMY Dimpoz, maisha ndo yanataka hivyo. Juma sio kujiweka white, ni wakati wewe wa kawaida tu. Tatizo Diamond huwa anachanganywa na machawa wake tu. Lakini huyu hapa akasema kwamba bado najiwazia tu hivi kwamba nyie wote mmeshapata vitanda da tangazo hilo. Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka akasema kwamba huyu mzungu amekaa kama papai hivi. Lakini huyu hapa akasema kwamba mimi mwenyewe pia mpaka nimevua nguo zote, lakini nani yani zinafanana tu. Lakini huyu hapa akasema kwamba sie sasa vijuso vimekuwa vidogo kama kikombe cha kahawa. Lakini huyu hapa akasema kwamba angalia kwenye picha aliyopiga Mondi, pete ya OMMY Dimpoz inaonekana. Lakini huyu hapa akasema mashallah, maisha ndio ya haya, I'm happy kwa hao jamani. Lakini huyu akasema kwamba Naomi Dimpoz ameshikilia nguo wa Diamond Platnumz, nimefurahi na wapenda wote. Lakini huyu hapa akasema kwamba kama wamekuwa pamoja tena, Mungu ni mkuu sana. Lakini akasema posti na ile ya Hamisa Juma.
Lakini huyu akasema kwamba na huyo Ommy Dimpoz ikashika paja la Diamond Platnumz, jambo ambalo limewafurahisha wengi, jambo ambalo linaendelea kuwafurahisha mashabiki wa Ommy Dimpoz na mashabiki wa Diamond Platnumz ni baada tu ya kurudisha ule urafiki wao, yani kati ya Ommy Dimpoz na Diamond Platnumz. Hawa wawili walikuwa marafiki wakubwa mno kipindi cha nyuma, walikuwa ni marafiki yani ukizungumzia marafiki ni pamoja na Ommy Dimpoz na Diamond Platnumz. Lakini isitoshe hata Hamisa Mobetto alikuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz. Kuna mambo hapa kati yaliingiliana, wakawa na beef kubwa sana, tena likaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii likiwamhusisha mtoto ambaye ni Dylan, ambaye ni mtoto wa, inasemekana ni mtoto wa Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto. Lakini kuna mambo ambayo hayakukaa sawa, kwa hiyo kuna mtafaruko fulani hivi ulitokea, lakini isitoshe wanavyoonekana hivi ni jambo ambalo linawapendeza watu wengi sana. Chuki zao wameweka pembeni na maisha mengine yanaendelea. Maoni ni mengi kinoma noma, maoni ni mengi balaa, lakini nakusia andika maoni yako hapo chini. Je, wewe unazungumzia nini hiki alichokisema Juma Lokole baada tu ya kuposti picha hizi ambazo nimekusogezea? Asante.